Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu,
Wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Tusemeni alhamdulillah. La ilaha illa Allah wote. La ilaha illa Allah. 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 Allah Muhammadu Rasulullah. Nyosha mkono wako kulia juu. Waliokuwa mbali wasogee karibu. Leo ni siku kubwa sana. Leo sio siku yangu ya kusema. Naomba kila mmoja anyoshe mkono wake juu. Sema subhanallah. Subhanallah. Bado sauti zetu bado ziko chini sana. Nataka tumseme Allah, tumuite Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake, ili Allah subhanahu wa ta'ala akatende jambo, akafanya jambo katika hali na ahwali zetu ambazo zinatatiza. Na kila mmoja aliyekuwa mbali basi asogee hapa, sababu tuna haki ya kusema na Allah subhanahu wa ta'ala matatizo, shida, dhiki, mitihani, vifungo vya kichawi na vya kishirikina vilivyotufunga katika maisha yetu. Leo nataka ikawe mwisho. Leo nataka nifanye jana nilitoa salamu. Nataka wewe uliyekuwa na shida, wewe uliyekabiliwa na matatizo, mambo hayaendi, nataka unyoshe mkono wako juu ili tuweze kumtaja Allah, tuweze kumwita Allah subhanahu wa ta'ala. Sema inshallah amin. Sema inshallah amin. Sema inshallah amin. Sema subhanallah. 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 Sema. Ongeza mikono juu, mikono miwili. Sema subhanallah. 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 Pangusa uso wako mara tatu. Pangusa uso wako mara tatu. Kuna majambo mazito sana, lazima tumwambie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naomba ukae uzuri uweze kunisikiza, sema insha Allah. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na ndugu zangu katika adab, kuna jambo ambalo lazima leo tulifanye, sema insha Allah. Kuna majambo mazito yanaendelea hapa Kiwalani. Kuna majambo mazito ambayo haya majambo lazima tukayafanyia operation maalum, sema insha Allah. Japo nimechelewa kufika kwa sababu nilipata dharura, nilikwenda Dodoma, ndege ilikuwa inasumbua, nilipokata tiketi pale usafiri ukawa unanisumbua, lakini nikasema vyovyote itakavyokuwa lazima nirudi hapa Kiwalani. Sema la ilaha illallah, kwa sababu katika ardhi ambayo imeshirikiana kwa uchawi, katika ardhi ambayo ina majambo makubwa sana, na leo nataka nitoe tambii ya kwamba wachawi wa hapa Kiwalani, wachawi wa hapa Kiwalani, wallahi naomba tusijaribia. Kuna watu, kuna mambo mazito sana. Ndio maana wewe uliyekuja hapa inawezekana ukawa mwenye kuelewa au sio mwenye kuelewa. Hapa kuna hijabu, kuna siri kubwa sana. Ili uyathibitishe hayo, kuna jambo Sema nisiseme? Kuna mama mmoja jana amekuja hapa, na huyu mama mkisema shekhe mtoe nitamtoa. Sema inshallah. Huyu mama unajua alichokifanya? Kuna mdada pale nilimuona binti amevaa miwani. Wewe mdada, hiyo tabia acha mara moja. Kuna wakina mama wamekaa pale karibu na miembe pale, mtanisamee mama zangu. Huyo mama nilikuwa nataka nimtaje nguo aliyovaa, ila naona nitaacha fitna na ugomvi mkubwa sana. Mama yangu, hicho ulichokifunga kiunoni kiondoe. Kuna majambo mazito sana hapa Kiwalani, na wallahi wa billahi wa tallahi wa tawfiki, hapa kuna majambo makubwa sana. Kwanza nashukuru sana baba yangu, mzee wangu Sheikh Profesa Habibu Osman Mazinge, Mwenyezi Mungu akamjalie kila la kheri. Semeni amin. Amesimama hapa akawa anawaambia watu mtoe sadaka kwa ajili ya kuweza kulipia vyombo hivi. Semeni la ilaha illallah. Na huu muhadhara nataka nikwambie, hili kongamano sikuliandaa mimi. Sema la ilaha illallah. Mimi makongamano yangu hayawi kama hivi. Sema la ilaha illallah. Sikuandaa, walioandaa wakaniomba sana mimi niweze kuwepo. Sema la ilaha illallah. Mimi nakuomba Sheikh Mazinge, baba yangu, shekhe wangu, kazi kubwa sana amefanya Sheikh Mazinge, tumuombe dua Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Watu wengi wamepata kuingia katika Uislamu kwa sababu ya Sheikh Mazinge. Katika wazee ambao wamefanya majambo makubwa sana ni Sheikh Mazinge. Inshallah, kwa kuwa sadaka hizi zinakwenda kufanya majambo ya hapa katika mhadhara, vyombo sijui mnalipia hadi viti na kadhalika, mimi inshallah nitakupeni 400,000 leo. Semeni mashaallah. Kabla sijaondoka, kijana mmoja aje pale katika gari langu, katika vijana waliokuwa katika hii taasisi ya dua inshallah, basi inshallah nitakupeni 400,000 ili na nyie mkafanye jambo kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kuna watu wanaweza kujua kwamba sisi tumekuja hapa kucheza na matatizo, na kuna watu wanajua kwamba hatuna. Nataka nikwambie hapa Kiwalani, hapa Kiwalani. Ndio maana siku ya jana nimesema kupitia kinywa changu na ninarejea kusema ya kwamba hapa Kiwalani hakuna anayefanya biashara ikawa. Hapa kuna Kiwalani atakayefanikiwa kamaliza mwezi. Hapa Kiwalani hakuna atakayevaa vizuri asiumwe. Hapa Kiwalani wachawi ni wengi kuliko kuku.
Ili kuepusha msongamano huu unaweza kucancel pia. Una cancel unaendelea.
Hapa Kiwalani wachawi ni wengi kuliko sisimizi. Hapa Kiwalani misukule ipo kila kona. Na wachawi wa hapa Kiwalani mmenihuzunisha sana, mpaka katika mahadhara mnafanya uchawi. Kuna mama huyu mbibi jana huyu mbibi, na nilimwambia aje, asipokuja nilimwambia asipokuja nitachukua maamuzi, tutamfuata mpaka katika nyumba yake. Uzuri amekuja. Unajua alichokifanya jana? Mnajua hamjui? Huyu mbibi, niseme nisiseme, alizoa mchanga wa uwanja huu. Naomba wewe unipe masikio yako, sema inshallah. Naomba fungua masikio yako, sema amin. Naomba fungua masikio yako, sema amin. Naomba fungua masikio yako, sema amin. Naomba nikutamkie maneno ya hawasi maalum, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, sema amin. Naomba nikutamkie maneno yaliyomwokoa Nabiullah Ibrahim katika moto, ili iwe ni sababu ya kufanikiwa. Hasbu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sema amin. Tena amin. Naomba nikwambie kwamba huyo mbibi alichukua mchanga. Baada ya kuchukua mchanga, nikamkamata nikaweza kumuuliza, anasema Sheikh Sharifu, nisamehe, huu mchanga nimeagizwa. Na alichukua katika mchanga, akachukua na nyayo zangu na nyayo za gari, akasema kwamba anakwenda kuroga ili watu wapaone pazito hapa, watu wapaone pazito hapa, watu wapaone pazito hapa. Subhanallah. Na wallahi ukimtizama amevaa juba kubwa kama Muislamu kweli, mwanga mkubwa wewe.
Nimtoe nisimtoe? Tuseme la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Naomba unsikize, semeni inshallah. Anyway, sema la ilaha illa Allah. Inawezekana baba yangu, mama yangu uliyokuja hapa, inawezekana haya nayoyasema nayokusemeza usiyafahamu. Inawezekana ukaona kwamba hizi ni stori za masheke tumezizoea. Ili wallahi ulithibitisha hilo leo, siku ya leo, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa ya baraka, Ijumaa iliyobeba utukufu, Ijumaa kubwa sana, Ijumaa ya ushindi, Ijumaa ya leo, siku ya leo, uyathibitishe maneno yangu haya. Naomba unisikilize, sema la ilaha illallah. Leo kuna watu wakati wanakuja hapa vichwa vilikuwa vinawauma sana, uongo kweli? Wakati mnakuja hapa mlikuwa mnajihisi machovu makubwa sana. Bibi mmoja anapiga simu anasema, Sheikh Sharifu, naomba mumwambieni Sheikh Sharifu anisamehe. Katika ule mwembe siri zetu amezijua, kwa nini auseme ule mwembe? Ndicho kilichomleta. Basi Sheikh Sharifu sisi hatutaki atusamehe, ila tutaoneshana kwamba hii ni Kiwalani. Na mimi nasema kwamba ikiwa mnaweza kuniroga, ikiwa mnaweza kufanya lolote kwangu mimi, fanyeni hivi sasa, fanyeni hivi. Mwambie, mgeukie mwenzako, mwambie vita imeanza. Mgeukie mwenzako, mwambie vita imeanza. Sema la ilaha illallah. Leo watu baada ya kuja katika mhadhara, kuna watu walikuwa wanahisi machovu makubwa sana, watu wanahisi mwili unawaka moto, subhanallah, watu wanafili mapigo ya moyo sana, watu vichwa vinauma upande mmoja siku ya leo walipopanga kuja katika mahadhara. Naomba watu watano ambao walipokuja hapa vichwa vilikuwa vinauma, watu watano, naomba uje hapa, fanya haraka sana, kimbia huko jukwani. Watu watano naomba uje, fanya haraka sana, watu watano. Wakati unakuja hapa, mimi nakwambia wanachukulia maskala. Naomba watu watano waje hapa. Kama hakuna nitawachukua wakina baba. Wakina baba hapa watano, wakina mama hapa, kwa sababu kuna jambo nataka nilitoe siku ya kesho. Sema la ilaha illallah. Hapo hapo hapo. Naomba itoshe, sema la ilaha illallah. Mwachie huyo mama aliyovaa miwani aje. Mwachie huyo aliyovaa miwani, hiyo sio hali yake. Mpatie dada yangu maiki. Dada yangu unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Rehema Mohamed.
Unanifahamu mimi?
Ufahamu?
Umeolewa wewe?
Ndio.
Allah idumishe ndoa yako. Naomba nikwambieni maneno, semeni inshallah.
Inshallah.
Wasioolewa nitawapa wiki moja, mtakuwa mmeolewa. Na kama hamjaolewa mimi sio sharifu. Sema la ilaha illallah. Nina experience kubwa sana na haya nayoyasema. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Naomba nikuulizeni swali. Mpo tayari kuzika? Na wauliza, mpo tayari kuzika? Kwamba leo mnatoka nyumba ile mnaenda nyumba ile. Mnatoka nyumba ile mnakwenda nyumba ile. Mnatoka nyumba ile mnakwenda nyumba ile. Sema la ilaha illallah. Dada yangu, unanifahamu mimi?
Ufahamu?
Uliwahi kuniona mahala?
Sijawahi kuona.
Ulipokuja hapa kichwa kilikuwa kinafanya vipi? Au ulipokuja hapa ulikuwa unajihisi hali gani?
Nilipofika hapa kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Na umetoka nyumbani mzima. Pole sana.
Asante.
Uko na mtoto?
Ndio, niko na mtoto.
Au kuna miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja na nusu.
Sasa mtoto wa mwaka mmoja nusu ndo mnakula, mtafaidika nini? Dada yangu, naomba usogee hapa niweze kukushika. Huyo mwanao inabidi aliwe mwezi wa tatu mwishoni. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma anta ar-rahim ar-ruhama bi'izzatika wa jalalika ya rabbi ya farij al-hamm wa ya kashif al-ham farrijna ya Allah. Ya mashara al-jinni wal ins innaka mayyit wa innahum mayyitun. Lahu min Sulaiman wa inna mleteni hapa.
Sitaki mtoto wake mumle. Sogea hapa. Nataka miachie maisha yake. Miachie maisha yake na mwache mtoto wake. Niletee hapa. Nataka muache maisha yake haraka sana. Nataka miache maisha yake haraka sana. Sawa? Sawa, sawa, sawa. Mwacheni mtoto huyo akuwe salama kabisa. Akuwe salama huyo mtoto wake. Sawa? Sawa, tumeelewana? Tumeelewana? Toa sauti nikusikize. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana? Mfunike vizuri. Tumeelewana?
Ndio.
Huyo mtoto anataka kuliwa. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Amjaona watu wengine? Eh? Huyo mamdogo hajamwona mtu mwingine? Nakuuliza, hajamwona mwingine?
Ndio.
Kampenda huyu. Eh?
Ndio.
Huyo mtoto mmemwekea vitu sita. Uongo kweli?
Ndio.
Uongo kweli?
Kweli.
Katika miguu mmeweka nini? Sema, mmeweka ilizi ngapi katika miguu yake? Unafahamu ni ilizi nne mlizoziweka. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Toa sauti.
Ndio.
Ndiyo sio?
Ndio.
Huyu mamdogo yake ana shari, anamfuatilia toka ameolewa. Ndiyo sio? Sasa huyu mamdogo yake, naomba macho ya vimbe, naomba tumbo limvimbe, mikono imvimbe, kichwa kimvimbe, nyumba yake iwake moto ndani ya wiki hii. Apigiwe kelele za mchawi na apigwe mawe, afe kwa ajali mbaya sana. Achia! Achia! Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Hebu mgeukie mwenzako mwambie hii siyo hali yako. Mwambie hii si hali yako. Eh? Pole sana jikazi. Unatoka wapi? Mtwara. Naomba niwaulize swali. Nifanye nilichokifanya Mtwara? Nifanye nilichokifanya Mtwara? Chekunde pale panaitwa Mtwara sehemu gani? Chekunde uko wapi? Pale panaitwa Mtwara sehemu gani pale? Mtwara Magomeni. Kama kuna mtu wa Mtwara muulize Mtwara Magomeni, Sheikh Sharifu alifanya nini? Nikapewa zawadi ya heka takriban ngapi zile Sheikh Punja? Heka 7 bure kabisa. Sema la ilaha illallah. Mamdogo yako anakaa wapi dada yangu?
Eh?
Mamdogo yako anakaa wapi?
Madogo yangu yote anakaa Mtwara.
Mtwara. Leo ukifika mpigie simu mwambie Sheikh Sharifu anakusalimia. Mtoto wako anakuwa vipi?
Tangu anakuwa vizuri ila alikuwa maji.
Hazimshiki. Kakae pale dada yangu. Ah, bibi yangu ulipofika hapo imekuwaje?
Mwanaume.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
76.
76. Hebu kimbia. Unajua kwamba wewe ni mchawi?
Sijui.
Naomba uje, sogea. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabali wako. Pawa ulionipa ni kubwa sana. Kipaji ulichonipa ni kikubwa sana. Hakuna niliyomshika kaona uchawi ukaendelea kubaki katika mwili wake. Uchawi wote unaunguza. Haya, achia. Achia, achieni. Achieni misuli. Achieni fahamu. Pangusa uso wako mara mbili. Unausikiaje mwili wako? Eh? Toa sauti, mwili wako unausikiaje? Babako ni kabila gani? Baba na mama walitangulia kufariki nani? Nakuuliza, mimi unanijua na kuuliza lakini.
Sikujui.
Labda tunawezekana tukawa tumepanga mimi na wewe. Baba na mama yako waliotangulia kufariki ni nani?
Babangu mzima, mamangu amefariki.
Mwaka gani?
Nimeusahau kidogo.
Hudhuria kongamano utanishukuru. Wewe
Nilikuwa nakuja hapa.
huyu hatusimpe miki kuongea maskini. Umekuja na nani wewe? Umekuja na nani? Mama yake yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Wewe unampenda mtoto kweli?
Huyu binti yako wangapi? Toa sauti, binti yako wangapi?
Kwa waliokuwa duniani mimi wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Maskini ya Mungu. Tizama maisha ya huyu binti. Tizama namna anavyoteseka.
Naona.
Hali ya wachawi wamechukua nafasi katika maisha yake. Hii ni bibi isiyojielewa hii. Mwenyezi Mungu ajalie simalize mwezi wa kwanza hivi. Kila siku lazima alazwe makaburini. Kila siku ya Mungu lazima alazwe makaburini binti. Kila siku ya Mungu lazima alazwe wapi? Makaburini. Naomba usogee hapo, huyo binti msogezeni. Nataka leo niweze kumfungua vifungo hivi vyote alivyofungwa. Hivi vifungo alivyokuwa navyo huyu mtoto ni vikubwa sana. Wachawi wameshika maisha yake. Hasadi imetawala katika maisha yake huyu binti. Kwa nini wachawi wayashike maisha? Na leo alipokuja katika muhadhara amekuja nao hapa. Amekuja nao hapa. Ndiyo sio? Mmekuja naye mkamsindikiza, mkamwambia yule Sheikh Sharifu usimwogope. Ukaambia Sheikh Sharifu anatisha. Wakuaminisha kwamba wewe nenda. Bibi yake hajawaona wengine? Nakuuliza, bibi yake hajawaona wengine? Amemwona yeye? Nakuuliza, amemwona yeye? Eh? Naomba achie maisha yake. Mnataka kufanya mambo makubwa sana. Mnataka simalize mwaka huu. Mnataka mwezi wa 4 mkamilishe jambo lenu. Ndio maana homa zimuishi. Ndio maana homa zimuishi. Usiku halali huyo. Halali. Afya yake inapungua kila siku. Mmetoka wapi nyinyi? Nakuuliza, mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Eh? Mbali. Mmetoka mbali. Eh? Mmetoka mbali. Mmetoka mbali. Leo mmekuja wangapi? Wengi sana. Wamekuja wengi. Mmemsindikiza. Yesu amewaambia kwamba Sheikh Sharifu anatisha. Amewaambia hajawaambia? Amewaambia hajawaambia? Sasa mbona na nyinyi mmekuja? Mmejificha sana. Mmejificha. Mmejitahidi kujificha. Lakini nimewabaini. Nimewabaini sijawabaini. Achia! Achia! Kila mmoja aseme ee Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu. Sauti ziko chini sana. Nyinyi hamna matatizo watu wa Kiwalani. Sema ee Mwenyezi Mungu. Matatizo, vifungo vya kichawi, vya kishirikina, vya kichawi, vya kishirikina ambavyo vipo katika mwili, katika maisha, katika ndoa, katika riziki, katika masomo ya mwanangu, katika mji ninaoishi.
Ya kishirikina, vya kichawi, vya kishirikina ambavyo vipo katika mwili, katika maisha, katika ndoa, katika riziki, katika masomo, katika mji Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah, nihurumie mja wako.
nihurumie
Nateseka ya Allah, nadhulumiwa ya Allah, nadhulumiwa ya Allah.
nateseka
Pangusa uso wako mara saba. Kama na mtoto wako na kuomba mpanguse usoni. Wewe uliokuwa mbali na kuomba, chukua imani hii. Kuwa na imani, pangusa uso wako, usidharau. Wewe unanitazama katika TV naomba upanguse uso wako. Unanisikiliza katika redio na kuomba upanguse uso wako. Kuna majambo makubwa utaweza kuyapata kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema la ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Mama yangu huyu mtoto anakuwaje?
Yaani hii tatizo lilianza pindi anataka kufanya mtihani wa form 4.
Sasa mimi mdomoni.
Ni tatizo lilimwanzia pindi anataka kufanya mtihani wa form 4. Akianza anakimbia. Tunamkamata, tunamrudisha. Kwa hiyo hayo ndio maisha aliyokuwa nayo. Akisema kichwa kinaniuma basi anaanza anakimbia.
Huyu ni msukule, ashafanya msukule na wewe unajua. Ila unajizungusha zungusha, njoo hapa.
Sijui chochote.
Njoo hapa. Kikulacho kimo nguoni mwako. Ya Rabbi, familia yake kila siku inateseka na yeye amekuwa mwenye kuteseka pasina kujijua. Ya Rabbi, vifungo hivi alivyofungwa mama yake mzazi, hii ni damu yake. Kwa nini? Kwa nini sasa? Hii ni damu yake. Kwa nini sasa? Achia riziki, achia riziki yake, riziki ya watoto wake achie. Watu waliokufa hawajafa mipango ya Mungu.
Wapo mahala wanatumikishwa katika nyumba ya bibi fulani. Waachiwe na yeye achiwe. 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 Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ambao wamefiwa na watoto mkono juu. Nyie hamjafanyiwa maajabu eh? Hamjafanyiwa maajabu wamefiwa. Nyosha mkono. Yule kamla mtoto wake, yule kamla mtoto wake. Wewe mama, wewe uliovaa miwani pembeni, mtoto wako yuko kwa jirani na nitakupaka mafuta leo usiku utakutana naye. Wewe sio wewe, umemla mwenyewe. Wewe pale, subhanallah. Mamangu wewe hapa. Unamwona huyu shekhi yule pale kamlete yule. Mamangu njoo wewe hapa, unanitazama, njoo. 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 Hapa hapa utamwona mtoto wako. Atasimama hapo utamwona. Njoo hapa. Sema la ilaha illallah. Yeah. Mnajua tumekuja kiwalani kucheza eh? Sema la ilaha illallah. Mwanangu, mtoto wako anakufa na umri gani?
Mwanangu ana miaka 20.
Kafa na umri gani?
Kafa na miaka 21.
Kifo kilikuwa vipi?
Alipata ajali.
Siku gani?
Alipata ajali mwezi wa 5.
Sehemu gani?
Huku kulelini Yongwa.
Alifanywa vipi?
Alienda kwenye shughuli ya shoga yake na kwa mdogo wake. Kwa hiyo kuna bodaboda kati ya kurudi ndio amepata ajali.
Shoga yako unawasiliana naye?
Shoga yao wenyewe ndio kwa shughuli.
Huyo shoga yao unawasiliana naye?
Ehe, shoga yao huyo.
Ukitoka hapa mpe salamu, mwambie kwema wanakusalimia.
Haya, nitamwambia.
Na Sheikh Sharifu anakusalimia. Sheikh Sharifu anambia anamwambia tu mpaka kieleweke.
Haya, sawa.
Mwambie mwenzako mpaka kieleweke.
Haya, sawa.
Sema mpaka kieleweke. Bado sauti sijasikia. Sema mpaka kieleweke. Wakichukia sawa. Sema wakichukia sawa.
Ukichukia sawa,
Wakichukia sawa.
wakichukia sawa.
Sogea mama. Ya Rabbi, ajali hii ilisababishwa na hii ni ajali ambayo ilibidi aliwe huyu mama yake. Ya Rabbi, siku hiyo mama yake ilibidi aende ila akawa na uzito kwa sababu ya mizimu mikubwa nyumbani kwao. Ya Rabbi alamin, kinachoendelea katika maisha ya mama hiyo, naomba sasa mwanayo hapo hapo alipo, hapo hapo alipo. Mama, fumba macho, kifumba macho utamwona mtoto wako na usiogope. Fumba macho, najua haiwezekani lakini itawezekana. Utamwona mwanao na nitakuuliza umemuona mwanao umezika, lakini ukifumba macho, kifumba macho utamuona sura ya mwanao hapa. Usiogope, huyo ndiye mwanao. Mwanao hajafa kwa mipango ya Mungu. Washirikina wamemchukua huyo, amefanya amemwacha. Fumba macho yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal. Allahumma anta rahim ar-rahman bi'izzati jalalika rabbi ya fadila wa shifan fadli ya Allah ya akram al-akramin ya muzaka ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Allah ya dhal jalali wal ikram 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 ya Allah. Kila aliyofiwa na mtoto wake kimazingira kutatanisha, naomba ufumbe macho. Nikikwambia fumbua macho, utafumbua macho. Umemfanya msukule, ewe mshirikina ambaye umemfanya huyu mtoto wake msukule, ewe jini ambaye umemfanya mtoto wake msukule, naomba sasa mwanaye aione sura ya mwanaye na uweze kumwacha mwanaye, na uweze kumwacha mwanaye, na uweze kumwacha mwanaye, na uweze kuacha damu yake hiyo, na uweze kuacha damu yake hiyo. Haraka sana na kuomba, haraka sana na kuomba mtoto wake umwache, na kuomba haraka sana macho akae, na kuomba haraka sana macho mtoto wake, na kuomba haraka sana macho mtoto wake, naomba mtoto akae chini huyo mama amemla mtoto wake, amemla mtoto wake, na kuomba sana haraka mwache mtoto wake, achia mtoto wake, mtoe makaburini ulipompeleka, mtoe kuzimu ulipompeleka, mtoe baharini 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 ulipompeleka. Kila aliyofiwa na ndugu yake aweze kuweza kutekeleza. Ndani ya kuomba kumalizana na mtoto wako. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haya, unajisikiaje? Wasiwasi unasikiaje? Mpe maiki. Mwili unasikiaje?
Subhanallah. Mlete huyu jukwani, mlete jukwani. Msimamishe hapo, msimamishe hapo. Subhanallah. Kwa nini mliyafanya haya kwake? Kwa nini mlifanya makubwa haya kwake ya Latif? Eh? Mmekula?
Umeona sasa hivi? Tumia ile emu ya kuongeza mwanga.
Naomba msimame, naomba msogezeni hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anta rahimur rahim bi izzatika jalalika ya Rabbi ya fajr ma ashfara min fajr ya Rabbi, kwa baraka zako watukufu wako. Na wacha mwachi. Sema na wacha mwachi. Na wacha mwachi. Na acha mwachi. Achia maisha. Acha. Acha. Wachi, wachi. Wachi, wachi, wachi. Kila mmoja ashike tumbo lake. Sema bismillah. Kama ushiki tumbo na kuomba wachane na mhadhara. Shika tumbo na mkono mmoja, sema bismillah.
Bismillah.
Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa nimelishwa au nimenyweshwa, ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba viniache.
Ee Mwenyezi Mungu, nikiwa nimelishwa au nimenyeshwa, ya Rabbi nakuomba,
Achia, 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 shika tumbo, shika tumbo, achia, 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 achia sana, achia, achia. Mmemlisha vichwa vya paka, mmemlisha matapishi, mmemlisha damu za hedhi, mmemlisha maudhi, mmemlisha nyama za maiti, mmemlisha masa. Mlete huyo jana, mlisha maiti huyo, mlete, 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 mlete. Kalisha maiti saba jana huyo, mlete, mlete. Wakina baba mpo hapo? Hao wazazi, kila baba mmoja amefanya mrejesha. Yule baba amefanya mrejesha. Yule baba amefanya mrejesha. Naomba masa mlete huyo aliyefanya mrejesha. Huyo mtoto ni mchawi anarunda na yule wote. Mlete jukwani mtoto huyo. Anasikia uchawi, mlete huyo, nimemkamata. Mlete huyo haraka sana. Yule baba ni mlete, mlete, mlete. Mlete, mlete baba huyo. Masa, fanya kazi yako, mlete baba huyo. Fanya sana. Yule baba mlete. Yule mtoto anawaambia moja kwa moja anaingia kwa wewe. Mkamate, mlete yule. Mkamate huyo. Mlete huyo mbele. Huyo baba huyo kijana amefanya mrejesha. Msogeze kwa kijana, msogeze hapa. Vijana na baba. Nakuomba viniache. Achia. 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 Shika tumbo. Shika tumbo. Achia. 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 Achia sana. Achia. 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 Mmemlisha vichwa vya paka, mmemlisha matapishi, mmemlisha damu za hedhi, mmemlisha maudhi, mmemlisha nyama za maiti, mmemlisha masa. Mlete huyo jana, mlisha maiti huyo, mlete, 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 mlete. Kalisha maiti saba jana huyo, mlete, mlete. Wakina baba mpo hapo? Hao wazazi, kila baba mmoja amefanya mrejesha. Yule baba amefanya mrejesha. Yule baba amefanya mrejesha. Naomba masa mlete huyo aliyefanya mrejesha. Huyo mtoto ni mchawi anarunda na yule wote. Mlete jukwani mtoto huyo. Anasikia uchawi, mlete huyo, nimemkamata. Mlete huyo haraka sana. Yule baba ni mlete, mlete, mlete. Mlete, mlete baba huyo. Masa, fanya kazi yako, mlete baba huyo. Fanya sana. Yule baba mlete. Yule mtoto anawaambia moja kwa moja anaingia kwa wewe. Mkamate, mlete yule. Mkamate huyo. Mlete huyo mbele. Huyo baba huyo kijana amefanya mrejesha. Msogeze kwa kijana, msogeze hapa. Vijana na baba. Msimamishe mtoto yule juu. Msimamishe mtoto juu.
Ndugu zangu, mtoto huyu mnamuona muone? Mnamuona muone? Jamani, wanasema muhadhara uendelee, mkono juu. Wanasema muhadhara uendelee, mkono juu. Sijaona mkono, nyosha mikono miwili. Wanasema muhadhara uendelee. Sijaona mikono, ukiona mtu hajanyosha mchawi huyo. Wanasema muhadhara uendelee, mkono juu. Uendelee usiendelee? Wanatazama katika TV live, wanasikiliza katika redio. Hapa tupo Kiwalani na watu wa redio, naomba mweke vyombo sawa sawa. Watu wanasema kwamba hawasikii vizuri, wanaofuatilia live hawatupati vizuri, wanafuatilia pia katika channel za YouTube B24 Online TV, Firdaus TV, Surat Online TV, wanafuatilia pia katika line za online hizi pia. Naomba na nyinyi inshallah, sauti nadhani inshallah iko sawa. Naomba mweke sawa sauti vizuri, mnafuatilia katika channel hizi za YouTube na wanafuatilia katika TV Firdaus TV. Huyu mtoto msimamishe juu, msimamishe juu. Subhanallah. Wazazi wa mtoto huyu wako wapi? Wazazi wa mtoto, shusheni, shusheni mkono. Wazazi wa mtoto huyu wako wapi? Mwenyekiti wa hapa anaitwa nani? Eh? Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri mwenyekiti. Semeni amin. Na nataka nikwambieni, mwenyekiti wenu anafanya vizuri sana. Nitakwambieni siri yake kesho. Semeni inshallah. Wazazi wa mtoto huyu wako wapi? Huyu mtoto naomba siku zile. Unaitwa nani?
Lulu Hasani.
Kabila gani?
Mbondei.
Unanifahamu mimi au nivyoimani nitazame vizuri? Unanifahamu?
Hapana.
Uliwahi kuniona katika simu au ulinisikia, uliniona wapi?
Sijawahi kukuona.
Mara yako ya kwanza hii.
Eh.
Jana umehudhuria?
Hapana.
Ujaja ulijua ni matapeli wamekuja?
Hapana, nilikuwa naumwa.
Ambao wajaja jana walikuwa wanasikilizia, wajua ni mashehe wa kila siku wanyoshe mkono tuonane. Mashaallah. Mlijua ni mashehe wa kila siku eh? Na wauliza uongo kweli? Mlijua ni mashehe wale wale njaa eh? Mimi namshukuru Allah, sema la ilaha illallah. Mwaka 2000 Shekundia historia hapa ilikuwa mwaka elfu, na huyu Shekundia namtaja sana sababu katika watu ambao nimekuwa nao sana karibu Sheikh Kundia, sema la ilaha illallah. Lakini kadhalika yule Sheikh Mazinge mliomuona, mimi nimeanza kutoa dawa hivi nikibeba mabegani na Sheikh Mazinge, sema la ilaha illallah. Mwaka 2016 la 2018 kitu kama hicho, baadhi ya watu mliona matangazo, watu walisema zile daradara zilizoandikwa Sharif Firdausi msipande, kwa sababu yule mtoto mwenye nazo yule Sheikh Firdausi zile ni gari zake za majini, kwa kila mwezi atatoa kafara. Na kweli gari zangu kila katikati ya mwaka zilikuwa zinapata ajali. Watu wengi sana mnazifahamu, kama umekaa pale Buguruni, daradara zinazoelekea Muhimbili umeziona zimeandikwa Sheikh Sharif Firdausi, lakini kutoka Tandika kwenda Vikindu umeziona zimeandikwa Sharif Firdausi, zimeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil nyuma, alafu mbele zimeandikwa Sheikh Sharif Firdausi. Sema la ilaha illallah. Nitakuja kukupeni siri, sema la ilaha illallah. Kwa nini daradara zangu zilikuwa zinadondoka na kwa nini watu ilifika mahala walikuwa wazipandi? Sema la ilaha illallah. Sasa huyu mtoto amewekwa katika chama cha kichawi toka alipofikisha umri wa mwaka mmoja. Huyu mtoto anatumikishwa na wachawi. Naomba sasa muweze kumwacha. Huyu mtoto anaongoza chama cha kichawi. Tena huyu mtoto amefanywa kuwa ni mkubwa wa wachawi. Huyu mtoto mdogo anaongoza chama cha kichawi cha watu 200 anawaongoza. Huyu ndiye anayetoa kauli kachimbue kaburi fulani. Na huyu mtoto kila siku anachimbua makaburi. Na jana amechimbua makaburi 70. Huyu mtoto unayemwona, mtamwacha mumwache? Namwacha mumwache? Namwacha mumwache? Jana makaburi mmechimba. Jana makaburi mmechimba. Ya watoto wangapi? Ya watoto yalikuwa manne. Ya watoto yalikuwa manne. Ha?
Ukisema sitaki wanakuambiaje?
Sijui.
Wanakuambia twende hivyo hivyo.
Sijui.
Wanakuambia twende hivyo hivyo. Nataka amtaje jina lake huyo aliyemkamata mkono akamweka, anasemaje? Sauti ziko chini sana. Mtamwacha mwache. Mtamwacha haraka sana.
Tunamwacha.
Mtamwacha mwache.
Tunamwacha.
Atasoma huyu.
Anasoma.
Atasoma vizuri.
Anasoma, anasoma.
Atasoma vizuri.
Anasoma.
Nafungua masomo yake.
Ndio tunafungua.
Mtaacha kumpaisha usiku.
Tunaacha.
Sema tunaacha.
Tunaacha.
Mnapaje? Huwa mnapaje?
Sijui.
Weka mikono miwili juu. Weka mikono yako miwili juu. Halafu baada ya hapo nataka atuonyeshe namna anavyopaa. Huyu mtoto inaweza kumwambia apae. Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Katika tumbo kama mshike tumbo lake. Hivyo vitu mnatoa mtoto.
Tunavitoa.
Mnatoa mtoto.
Tunavitoa.
Mnatoa mtoto.
Tunavitoa.
Naomba mniletee mfuko, huyu mtoto atatoa kichwa cha paka mweusi katika tumbo. Naomba mniletee mfuko haraka sana vijana wangu. Niletee mfuko huyu mtoto muone atakachokitoa. Leta mfuko mmoja hapa. Leta mfuko. Shehe mmoja pale jukwani ashikie mfuko vizuri. Mmoja pale jukwani ashikie mfuko. Shehe mwache huyo, mwache huyo, mwache huyo, ana uchawi mbaya sana, mwache kwanza. Haya, kamata tumbo.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.